Uyie. Kisumu uyie. Apenjou. Utegno. Apenjou. Utegno. Ama amor maduogo Ahero. An gi welo ka. Tawacho ni nyaka gimosu Ahero ka. To an kabiro, tabiro ka ung'eyo ni an e de facto party leader. Ma nyaka ng'adonjo e ofis kanyo. Mondo ang'e ni ofis mahero ne en ofis makare. Adwa ni mondo Luo te ong'e kawuono. Nyocha wache e redio kamoro ni Kenya ok nyal yalo ka jaluo onge kanyo. Be Kenya inyalo yalo ka jaluo onge kanyo? Osiepna Matiang'i wan go ka. Obeni urwake. Martha Karua cha bende biro en mwalo kacha. Wan gi Senator Onyonka kacha. Wan gi Kebaso kacha. Wan gi Ndolo. Wan gi Brian Weke. To gima lando kawuono ni kama ji bede e mesa ni nyaka jaluo bed kanyo. Omiyo chakre kawuono ung'e ni Orengo be en presidential candidate ma bedo piny. Jadi moyie gi mano, moyie gi mano, moyie gi mano, moyie gi mano. Ma koro ka wan gi osiepna Frederick Matiang'i to wabedo e mesa. To an awacho na an wena to bende owacho ni wena. Wabiro yware mwanene ng'ano ma okawo kanyo. Wawinjore mano? Mano opogre gi Malinda Tumbo. Malinda Tumbo onge ng'ama bedo piny e mesa. Oburu wacho ne nodok Siaya. Nyawang'aya wacho ne nodok Homa Bay. Koro malo ku jaluo mantie en ng'ano? Bende nitie? Bende nitie? Aya bende awacho ni yawagi ni chiemuru achiema gi nyinga. Aseyudo ni kara nyinga ber. Ka giluongo nyinga to giyudo gimoro. So wacha niseme kwa Kiswahili. Ni heshima kubwa sana hapa Ahero. Na Ahero ni one. Ahero ni? Ahero ni? Harambee! Harambee! Jana tulikuwa Kisii na Kisii nzima ni one term. Juzi tulikuwa kule Western ni one term. Pwani ni one term. Nina mzee Kazaro kutoka Narok. Narok pia ni one term. Kwa hivyo tunataka tutembee pamoja. Serikali ya Ruto imeshindwa na kazi. Wangapi wamekubali serikali ya Ruto imeshindwa na kazi? Ama bei za hapa Ahero bei ni mzuri? Bei ya maisha, gharama ya maisha iko juu ama chini? Iko wapi? Mkienda hospitalini mnapata madawa. Na hii kitu inaitwa SHA. SHA inafanya kazi. Na hii affordable housing anasema anajenga. Wewe una nyumba wewe? Wewe una nyumba? Kwa hivyo sisi tunasema Ruto ni PO Box. Ruto PO Box. Ruto PO Box. Kwa hivyo mimi sasa wacha kwa unyenyekevu nimwalike ndugu yangu kutoka Kisii awajulishe ya kwamba Kisii ni one, na ujue Wajaluo wako wengi kule Kisii, na hapa hata Ahero kuna Wakisii wako hapa, wako ama si wako? Karibu ndugu yangu Fred.
Ahero hamjambo? Hamjambo tena. Hebu salamu za undugu na Ahero, sisi wote watu moja. Asante sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa makaribisho yenu. Nimekuwa hapa na ndugu yangu mkubwa James Orengo, gavana wetu na de facto party leader wa ODM, na ndugu zetu wote walinda mwananchi ambao tuko nao pamoja. Namshukuru dada yangu Martha ambayo tumeandamana na yeye leo. Tumekuja asubuhi kwa sababu ya kusaidia kanisa yetu ya Pondo SDA, ndio tumetoka.
Na tumeandamana na viongozi wote. Vile mnajua mimi chama changu kinaitwa Jubilee na niko na viongozi wa Jubilee wote wainue mkono, chairman wetu Bwana Kimosi, na nimekuja na wajumbe wa bunge kutoka pale Kisii kuhakikisha kwamba uhusiano wetu na sisi vile tuko kama majirani na ndugu, tunatembea tukiwa pamoja. Mnataka tutembee pamoja? Ni wangapi wananionyesha mnataka tutembee pamoja? Asante. Niko na Mheshimiwa Ben Momanyi, ndio yule. Niko na Mheshimiwa Clive Gesairo ambaye ni mjumbe wa Kitutu Masaba, na seneta wetu wa Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka. Ninawashukuru. Najua ndugu yangu Mheshimiwa Orengo labda atampea mmoja wao nafasi. Niko na Kebaso, kijana kutoka Kisii, ndio huyo. Vijana mnajua Kebaso? Haya, sawa. Basi vile ndugu yangu amesema, niwaambie tu point moja leo, wananchi wa Ahero, sisi katika pande hii ya Nyanza, mzee wetu hayati Prime Minister Raila Odinga alituweka sisi pamoja kama watu wa Nyanza, hakututofautisha. Alihitaji na alitutaka sisi tukae pamoja vile tumekaa. Na tafadhali tusiambiwe sasa hii lugha ingine tunaambiwanga eti Luo Nyanza, Kisii Nyanza. Sisi wote ni watu wa Nyanza. Maana namna gani? Wangapi mnakubali sisi wote ni watu wa Nyanza? Asante. Kwa hivyo tukienda hapa mbele, haya mambo tunazungumza, kwanza tunaenda mbele tukiwa pamoja kama familia yetu kutoka Nyanza, alafu tuungane kama taifa. Mimi napenda yale dada yangu Martha Karua anasema, tunaungana tu, sio kwa masehemu ama kwa regions ama kwa provinces, tunaungana pia kitaifa. Tutembee mbele tukiwa pamoja kama taifa moja. Hawa wenzetu nimesema kule mbeleni mahali tulikuwa, kazi imekuwa ngumu. Mumeona ile mambo imefanyika katika soko moja pale Kisii jana, uhalifu, kutumia vijana wetu kudhulumu watu wa siasa. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Mnapenda watu wapigwe? Mnataka viongozi wapigwe? Hapana, hii nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru kutembea mahali popote Kenya hii afanye hiyo kazi. Na mimi nakubaliana hawa, kwa sababu wameshindwa hiyo maneno, ndio tunasema sasa ni one term na tuwaambie goodbye. Sisi tuko tayari, tuko na uwezo wa kuendesha hii mambo mbele, tunaweza kwenda mbele. Ama namna gani? Wangapi wanasema tuende mbele namna hiyo? Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuwa hapa pamoja tukitembea, tukishirikiana, tukienda mbele katika safari ya kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Mungu na awabariki. Asante ndugu yangu Orengo.
Halo, hebu nimpatie Onyonka dakika moja na mzee Torome, alafu Martha afunge. Kuna ingine huko.
Hello? Hello? My voice is not good. Asante, asante sana Party Leader James Orengo. Jothurwa amosi. Untie. Ntie maber. Anyingo Richard Wuod Onyonka an ja Kisii. Lakini mimi natoka hapa Nyakach. My great great grandmother ametoka hapa to 1 kilometer from here. Simunipigie makofi jameni. Najua mkiona jina yangu nasema Onyonka, mnasema hiyo ni nini? Jina yangu ni Richard Onyuka. Wacha niseme hivi, mimi ningependa kuwauliza hivi. Raila alitufunza siasa tunafanya, we must fight for the poor. We must carry ourselves with dignity. We must make sure we stop stealing of public funds. We must go against gender discrimination. We must treat people with disability with the dignity and respect they want. Sasa nikimalizia hapo, si nimemaliza speech yangu, nitasema harambee, harambee. Shukran.
Harambee! Ahero mnasema nini? Ahero mnasema nini? Wale wanatusumbua hapa lazima tutawanyorosha safari hii. Mnataka William ama mnataka Matiang'i? Mnataka William ama mnataka Martha Karua? Mnataka William ama mnataka Orengo? Mnataka William ama mnataka Benny Momanyi? Asante sana.
Udhi nade jothurwa? Muriega. Leo mimi niko na furaha sababu nimerudisha my footsteps hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Wale wanakumbuka wakati nilikuwa waziri wa maji, nilikuja kusafisha canals hapa Ahero, na ndio mkaendelea na kazi zenu za ukulima, na nikasafisha Kenya yote. Wale mnakumbuka tulizunguka na baba tukimwambia mambo ni Azimio, tulete mwamko mpya. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Na Martha hajabaki peke yake. Tuko na James Aggrey Orengo, tuko na Fred Okengo Matiang'i, tuko na hawa madugu zangu zote na wengine wengi. Tuendeleze safari tulipoanza na baba ya kuleta mabadiliko Kenya. Wakati huo chama yangu iliitwa NARC Kenya. Sasa tumebadilisha, tunajiita People's Liberation Party. Na mwito wetu ni tuungane tujikomboe. Nikisema PLP unasema tuungane tujikomboe. PLP. Kuungana sio tafadhali. Hapa Kenya tukikosa kuungana kama Wakenya, basi maovu itaendelea. Na ndio unaona tukiwa na hawa ndugu zangu na wale wengine hawako hapa, mlango ni wazi, tuungane zote tuweze kulinda uhai na mali ya Wakenya. Hatutaki watoto wetu wauawe na zile bunduki tumenunua za kujilinda. Hatutaki watoto wetu walale njaa, pesa yetu ikitumiwa vibaya na wachache. Hatutaki watu wanaua watoto, wanawatumia vibaya na kuwaua kwa gari. Hamkuona PS mmoja mtoto akiuliwa, youth mmoja akiuliwa ndani ya gari na kurushwa kwa barabara kama mnyama. Hiyo ni ungwana au ni mambo mabaya? Tunataka kuendelea kudhulumiwa au tunasema KK na Ruto na watu yake ni one term? Nikimuuliza mambo mnasemaje? Mambo? Kumbe mmesoma. Mambo? Kenya yote mambo ni one term. Hatutaki fujo. Tunataka siasa za amani. Mtusikize kisha muamue ni wapi mtapeleka kura. Ukiona mtu analeta furugu, anachukua watoto wetu kuwa wahuni, huyo ni mkora na hata kusaidia. Wakianza na ukora, watamaliza na ukora. Na ndivyo unaona watu wanakufa kila siku. Baba alituacha tukiwa kwa safari ya kuboresha Kenya. Tuboreshe Kenya au tubaki mahali tupo? Basi safari ni ya one term. Na mkituona hivi tutaungana zote, tuwaletee mtu mmoja wa kupeperusha bendera. Tusipokuwa na mtu mmoja ni sawasawa na kuambia wale wako waendelee kutufinya. Watu wetu, ebu niseme asante, erokamano ahinya, na mjue mambo ni one term. Asanteni.
Haya, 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 haya. Wananchi, mimi nataka kusema harambee, nione kidole. Harambee! Bado Ruto hajaona. Harambee! Harambee! Hiyo harambee inamaanisha Maasai ako pamoja na nyinyi. Sasa tumesema tukiwa jamii la Wamasai, hakuna siku ambaye tutakaa na tukose ambaye atasimama kwa kiti ya rais Kutoka hapa Luo Nyanza, na ndio tukasema ni Orengo. Kwa hivyo tumekuja kupiga muhuri, nimekuja kupigia nyinyi muhuri. Hebu inua kama mnasema Orengo, hebu sema Orengo, semeni Orengo. Haya, sikizeni. Wakati nilikuwa na Raila, nimekaa naye miaka 33 na miezi 7 na siku 4. Hakuna siku Raila amesimama akasema Orengo hajasema ukweli. Orengo akiongea ujue Raila ndiye ameongea. Orengo akiongea ujue ni Raila ndiye ameongea. Sasa nani atavaa kiatu ya Raila? Haya, inua kidole, nani atavaa kiatu ya Raila? Nani anavaa kiatu ya Raila? Sasa tumesikia wenzetu wamesema wameenda Senate, wengine wamesema wameenda governor. Sasa presidential candidate wetu ni nani? Haya, tuweke Orengo wote. Sasa wanasema kitu moja, nyinyi mshike kura kabisa, na nyinyi mshike kura kwa sababu wanasema wakifaulu nyinyi ndio mtaangamia. Na ukweli ujue, ukitaka kujua uko hatarini, ukiona adui yako ndiye anakusifu, ujue mambo haiendi mzuri. Kaa kama simba ambaye anakaa hata kama hakuna nyama hawezi kula nyasi. Kwa hivyo simama imara, twende pamoja, mambo ni mapambano. Sawa sawa? Haya, asante. Haya ndio Ruben Dol. Oh, sorry.
Haya, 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 haya. Watu wa Ahero na wasalimu, hamjambo. Hebu nione kidole juu ya one term, one term, one term. Bas, mimi ni Gen Z, naitwa Morara Kebaso. Mimi ni kijana wa miaka 29. Na kama mimi naweza kufika hapa, I want to be an encouragement to all the youth kwamba mlango iko wazi, mkuje and you take the leadership of our country. Mimi nataka kuambia vijana wote ambao wako hapa, don't sit back mkiangalia nchi yenu ikipotea. Mimi nataka niwaambie watu wa Ahero, siku ya kura kupigwa, tutapiga kura alafu tuende kuhesabia State House, si ndio? Hebu nione kura ya Dr. Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. Bas, mimi naitwa Morara Kebaso, mimi ni mjumbe wa Dr. Fred Matiang'i kutoka Borabu constituency.
Haya, haya, haya. Jothurwa untie? Aneno kamoro kama umor. Umor kabisa. To uchiek. All right, all right, all right. Very brief. Nikech, I've been here, party leader. I've been here with some of my students, and they are ready. One of their chairman is just standing next to you. Chairman, where chairman? Mose is the chairman of the youth here in Kano, and they have asked me that at least if we can have a next meeting again with Matiang'i and Martha, we go around in Kano, all over here in Ahero, because they're the owners of Kisumu. You know it. These are the owners of Kisumu. So we are going to be very much ready for you as our presidential candidate, and we are not going back. Na vile mmesema Nyanza Republic, Nyanza Republic, wale watakuwa chini ya Matiang'i, wakienda nje ya Matiang'i, wakae nje. Wale watakuwa hapa Nyanza, ambao wataleta mchezo, hawatasikiza mambo ya Orengo nje. Wale kaa tumbo, shauri yao, mnajua vile wanafanya. Mungu awabariki sana.
Koro winja, wachako ng'wech kae, to an Orengo kidi, Orengo nyawawa, Orengo koko, Orengo dhako wadwa. Komni an makawe, komni an makawe. Adwa ni kamoro amora ma ji obiro kaka kata wajumbe moko kobiro, giwere gi wach Ruto. Giwach ni Orengo Nyatieng' osewuok oko, giwe nindo oko, giduoke e odwa ka. Ahero oye! Ahero oye!
Kago harambee to go one time. Harambee! Harambee! MCA maru en ng'a? MCA en ng'ano? Kara omosu matin to wadhi.
Erokamano. Johero untie. Johero utegno.